KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, tunaweza kuzungumza kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea kupata pigo katika eneo lao la mlinda mlango. Ikumbukwe misimu kadhaa wamekuwa wakipata changamoto ya walinda mlango wao kupata changamoto. Ikumbukwe msimu uliomalizika tulishuhudia Musa Pimpin Kamara alipata jeraha la goti, akakaa nje, akasajiliwa Yakubu Suleiman pia na yeye akaenda akapata changamoto hiyo ya goti katika AFCON ambayo ilikuwa inaendelea kule nchini Morocco wakati wa maandalizi. Na tunazungumza hivi sasa, jana katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar pale katika uwanja wa Kaitaba nchini kwa maana mkoani Kagera, tumeshuhudia mlinda mlango Jibril Tanja Kasale alishindwa kuendelea na mchezo na akatolewa nje na nafasi yake ikachukuliwa na Hussein Abel. Sasa taarifa zinaeleza kwamba jeraha lake linaonekana kuwa serious sana, huenda akakosekana kwa michezo kadha ikiwemo mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unaufuata kwa maana dhidi ya Pamba katika uwanja pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Sasa ukijaribu kuangalia utagundua kwamba Simba kuna namna ambavyo kuna zimu baya lina wazengea zengea katika eneo lao la golikipa. Ikumbukwe msimu uliomalizika walishindwa kupata huduma ya walinda mlango wao wote wawili bora, ikafikia hatua ndio akaletwa Tanja Kasale katika dirisha dogo la usajili. Hii ni kutokana na Yakubu Suleiman kupata changamoto ya goti, lakini kabla ya hapo tulishuhudia pia Musa Pimpin Kamara alipata changamoto hiyo ya goti na akakaa muda mrefu nje. Sasa inaonekana changamoto ya magoti na walinda mlango wa Simba imekuwa ni changamoto ya kudumu ya muda mrefu, na sababu hasa ni nini hawezi kujua. Unaweza ukasema kuna namna kama kuna watu wanapiga misumari kwenye magoti, lakini ndiyo hali halisi. Hivyo Tanja Kasale, kwa taarifa za ndani zinaeleza kwamba huenda akakosekana kwa wiki kadhaa, ili mradi kuna namna gani ambavyo mambo yanaweza kuwa. Mpaka hivi sasa kikosi cha Simba bado hakijatoa taarifa rasmi ya kwamba Jibril Kasale atakosekana kunako kikosi hicho kwa muda gani, kwa kipindi kipi, bado taarifa rasmi, lakini vyanzo vya ndani vinaeleza kwamba jeraha la Tanja Kasale inaonekana kuwa serious. Hata wale ambao walikuwepo katika mchezo ama walishuhudia katika mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sugar tulimuona alitolewa, lakini sambamba na hapo tukashuhudia kwamba amefungwa tayari, mguu wake unaonekana kuwa na changamoto ambayo inaonekana kuwa serious sana. Sasa dua zinahitajika kwa mashabiki wa Simba kuhakikisha mlinda mlango wao nambari 1 ambaye amekuwa akiaminiwa na kocha Steve Barker anaweza kurejea haraka sana iwezekanavyo, ili mradi waweze kuongeza nguvu. Simba hawakusajili mlinda mlango katika dirisha hili kubwa la usajili. Kumbukwe katika eneo la mlinda mlango yupo Tanja Kasale, yupo Hussein Abel, lakini yupo mlinda mlango mwingine kutoka katika kikosi cha under 20 ambaye amepandishwa ili kuja kuongeza nguvu hapo. Nguvu kubwa ilifanyika katika maeneo mengine ya usajili, lakini katika eneo la mlinda mlango Tanja Kasale, Hussein Abel ndio ambao walikabidhiwa jukumu kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi msimu wa 2026 2027. Bundi mbaya mapema mwanzoni mwa ligi anaonekana kuzengea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.